Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mambo mbalimbali kupitia kwa wanafunzi hawa. Ongozana nami mtangazaji wako ni mimi Zufa Sultani Ali, na kusihi ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sudes Twalibu Hamisi, nasoma chuo cha Almadrasa Tarbia Islamia iliyopo Nyamanzi, Zanzibar. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iza waqa'atil waqi'ah laysa liwaqa'atiha kaziban hafidhatur rafi'ah. Iza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbassa wa kuntum azwajan thalatha wa ashabum maimanati ma ashabum maimanat wa ashabum mash'amati ma ashabum mash'amat was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im sullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Sadaqallahul azim.
Assalamu alaikum
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Raisa Wabi Mwalimu bin Slema.
Wa ismi Hasana Wabi Bakari bin Hassan.
Nasoma chuo cha Almadrasa Tarbia Islamia iliyopo Nyamanzi, Zanzibar. Simama hapa kusomeeni Qur'ani na tafsiri yake. A'udhu billahi minashaitani rajim.
Najilinda na mashaitani alofukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu.
Bismillahir rahmanir rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Idha waqa'atil waqi'a,
Litapotokea hilo tukio,
laisa liwaqa'atiha kaziba,
hapana cha kukanusha kutokea kwake.
Hafizatu rafia,
Literemshwalo linyanyualo,
iza rujatil ardu rajja,
na milima itakaposagasaga,
wakanat haba'an bassa,
yawe mavumbi yanayopeperushwa,
fakuntum azwajan salasa,
na nyinyi mtakuwa namna tatu.
Wa hadha, assalamu alaikum afwa wa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina ninaitwa Abdurrahman Salum Farhan. Nasoma chuo cha Almadrasa Islamia iliyopo Nyamanzi, Zanzibar. Nimesimama hapa kwa ajili ya kusomeni hadithi. Swala jamaa, swala jamaa akbar ni bora min swalati alfajir, kuliko swala ya mtu pekee, wa 20 na daraja 27. Rawahu Muslim, imepokelewa na Imamu Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Samir Wabe Hamisi bin Hatibu. Nasoma chuo cha Almadrasa Tarbia Islamia iliyoko Nyamanzi, Zanzibar. Nisimama hapa kusomeni hadithi.
Ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu kan, kutoka kwa Abu Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, kala, akasema, iza muazzana muazinu, anapoazini muazini, yaumu juma, siku ya Ijumaa, jaman haramu, ni haramu kufanya kazi. Wa hadha, assalamu alaykum wa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Aisha Abdalla Billahi, nasoma chuo cha Almadrasa Tarbia Islamia iliyopo Nyamanzi, Zanzibar. Nimesimama hapa kusomeeni hadithi. Ayatul munafik thalasa, alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha hadasa kazaba, akizungumza usema uongo. Wa idha ada ahlafa, na akitoa ahadi haitimizi. Wa idha uktimina hana, na akiaminiwa hufanya hiana. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Mahir Wabi Mthelem bin Ramadhan.
Wa ismi Osman wa abi Rajab bin Muhammad.
Nasoma chuo cha Almadrasa Tarbia Islamia iliyopo Nyamanzi Zanzibar. Nimesimama hapo akusomeeni fiqhi. Malladhi yutbilu ludhui?
Mambo gani anayebadilisha udhu?
Alladhi yutbilu ludhui hamsa.
Mambo anayebadilisha udhu ni matano.
Al-awwal uruju shay'i min ahli sabili.
La kwanza, kutokwa na kitu katika njia mbele.
Asani zawalu al-aqli.
Ya pili, kutokwa na akili.
Athalithu an-naumu.
Ya tatu, kulala.
Arabiu lamsu mal'ati al-ajnabiyya.
Ya nne, kumgusa mwanamke wa kando.
Alhamisu lamsu qubuli au duburi bimatni kafi.
Ya tano, kugusa utobo wa mbele au wa nyuma kutumia matumbo ya viganja.
Wa qalu kal hadha wa nastaghfiruka wa la tubu ilaika. Wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Badru wa Abi Hamisi bin Ramadhan. Nasoma chuo cha Almadrasa Tarbia Islamia iliyopo Nyamanzi Zanzibar. Nimesimama hapa kusomeni sira. Ad-Durul Awwal, mzunguko wa mwanzo, min hayati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Muhammad, mwana wetu Muhammad, huwa Rasulullahi, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ila nasi kafa, kwa watu wote, wa ahirun anbiyai, na ni mwisho wa mitume, wa imamu rusul, na kiongozi wa mijumbe. Jabidini Islamia, amekuja katika dini ya Kiislamu, alladhi, ambayo kwamba la yakbalullaha yawmal qiyama, hatokubali Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Dini lhairahu, dini nyinginezo, wa huwa linasi lisadati lquraish, zimetokana na kizazi cha Makuraish. Ashraf kabila, kabila tukufu, fi Makkah al-Mukarrama, katika mji wa Maka uliotukuka. Ulantasila nasabuhu, imefungamana nasabu yake. Ismail bin Ibrahim, Ismail ni mtoto wa Ibrahim alayhi wassalam, amani iwe juu yao. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Zubair Omar Kasi, nasoma chuo cha Almadrasatu Tarbia Islamia iliyopo Nyamazi Zanzibar. Nimesimama hapa kusomeni tauhidi. Ana webo waha, mimi napenda Mwenyezi Mungu. Bianahu, hakika yake, halakani, aliniumba mimi, wa halakabi, alimuumba baba yangu, wa ummi, na mama yangu, wa jamii nas, na watu wote. Wakalkalaza wanastafiruka wala tubu ilaika.
Jina langu naitwa Bin Harith,
Unaishi?
naishi Maungani.
Unaweza katuelezea historia fupi ya madrasa hii?
Naam, historia naweza kuelezea ni fupi sana tu, lakini kutokana na madrasa jinsi nilivyokutana nayo, kwa sababu si mwalimu wa muda mrefu sana hapa. Historia ya madrasa yetu ni madrasa ambayo ipo kipindi na imeanzishwa mwaka 2011.
ikiwa huu sikosei ni kama mwaka wa 12. Na madrasa yetu alhamdulillah kama mnavyoiona, bado ina changamoto nyingi sana. Na kama mnavyoona wanafunzi tuko nao hawa, wanaume wapo 30 na wanawake wako 45. Jumla ni wanafunzi 75.
Haya, hapa umeeleza sasa hivi kwamba mna wanafunzi jumla 75. Hapo awali labda mlipoanzisha madrasa hii mlianza na wanafunzi wangapi?
Madrasa hii ilipoanzishwa wanafunzi ni wanafunzi kidogo, siwajui wangapi, lakini wanafunzi wa kidogo tu, lakini walikuwa hawafiki idadi ambayo nilikutajia hapa, sababu kidogo sasa hivi imeongezeka jinsi madrasa inavyozidi kuwa na hobi nzuri ya kuwasomesha wanafunzi.
Leo tumetembelea katika madrasa hii yenu, lakini tumeona mwalimu mmoja tu, labda kuna walimu wengine.
Naam, mwalimu yupo, niko mimi na pia yuko mwalimu wetu mkuu ambaye yupo hapa hapa, lakini hayupo katika madrasa, lakini yupo hapa hapa, ni mwalimu wetu mkuu Mwalimu Bisani. Na wapo na viongozi pia wapo, kama unavyowaona wale maukhti pia na wao wapo. Tuko pamoja katika kushughulikia hili swala.
Labda katika madrasa hii ni changamoto gani hasa mnazozipitia?
Changamoto ziko nyingi sana, nikisema changamoto naweza nikawasimalize hapa.
Sasa nielezee japo tatu.
Naam, changamoto kwanza ni changamoto ya wanafunzi kutokuhudhuria vizuri chuoni. Na sio sababu kwamba ni mwanafunzi mwenyewe, ni wazazi ambao hawana mpangilio mzuri wa watoto wao kuwakumbusha hili swala la madrasa. Kwa sababu niseme ukweli kwamba kuna baadhi ya wazazi wamelitupia mbali hili swala la madrasa, wanaona ni madrasa si chochote kwao. Kwa hiyo unakuta hata yule mtoto anakuta hana uwepo mzuri wa kule kuja chuoni. Na changamoto nyingine kama tunavyoona jinsi wanafunzi walivyo hivi madrasa, kuna changamoto ambayo kama tunavyoona vikalio hatuna hapa madrasa, shanifahamu, hiyo ni changamoto pia, vikalio hatuna. Ukiangalia pia katika usomeshaji pia ipo katika changamoto ya usomeshaji, walimu pia tulionao ni hafifu. Kwa hiyo tunaomba Allah Mwenyezi Mungu atujalie pia tupate walimu zaidi na zaidi.
Labda mwalimu, katika changamoto hizo mnazozipitia, hususan hiyo changamoto ya wazazi kulidharau swala zima hili la wanafunzi kuja chuoni, labda ni njia gani hasa mliitumia kwa ajili ya kuwaelimisha hao wazazi?
Njia zilitumika kuwaelewesha wazazi, na njia ambazo tulizozitumia wazazi kuwaelewesha, tunawaita vikao, tunawaambia swala moja mbili tatu, ili kuwafahamisha mzazi anatakiwa vipi amuhendo mwanawe kuhusu swala la kuja hapa chuoni, kwa sababu wanafunzi unawaambia waje muda wa saa 1 chuoni, lakini unashangaa mwanafunzi anakuja muda wa saa 3 ama saa 3:30. Mwanafunzi yule yule ukimuuliza, basi atakwambia kwamba mama amenituma. Unaona? Sasa hili jambo hili linapelekea sana wazee, na tayari tunalipiga mdomo sana kulizungumza hili swala, lakini bado inakuwa hii ni changamoto sana na inatuudhi sana sisi walimu.
Labda wito wako kwa jamii hasa.
Wito wangu kwa jamii, kwanza tusidharau madrasa tulikuwemo nje, na tusidharau hichi kisomo, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshasema na mtume wake tutafute elimu, hata kama nchi ya China basi tuitafute hii elimu. Lakini miongoni mwetu tuliomo katika mitaa tunapouza sana katika hili swala la madrasa, tunaona bora mambo mengine kuliko mambo haya kuhusiana katika masuala ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo watoto mlioko majumbani mnaniangalia, hususan wazazi, tujitahidini wenetu ambao waliokuwa wapo mitaani, basi tujitahidini na wao tuwape fursa, tuwahimize katika suala la kuja madrasa, kwa sababu madrasa unalea Leta vitu vingi kwa mwanao, kwa sababu mwanao pia anapata uwezo wa kufahamu mara moja kupitia madrasa. Hilo swala hatulifahamu, lakini mtoto anapata uwezo wa kufahamu, akili yake kufunuka vizuri kwa ajili ya madrasa. Na pia masuala mengine katika jamii kuyaelewa wanapata kupitia madrasa. Yeye mwenyewe kujichunga katika jamii, kujua uishi vipi, jambo gani ambalo nalipaswa nilifanye na nisilifanye, yote hayo kupitia madrasa. Ingawa tuna shule sawa, lakini madrasa kuna vitu ambavyo vinafundishwa katika sana, hususan sisi Waislamu tunawafundisha watoto. Ukiangalia sasa hivi watoto wengi sana ni wahuni, kuna mambo wanayofanya wao wenyewe hawajitambui wanafanya mambo gani, lakini kupitia madrasa sisi walimu tunajitahidi katika swala la kuhendo mambo hayo.
Shukran mwalimu, jazakallahu khair. Shukran, jazakallahu khair. Mtazamaji unayetutazama katika chaneli yetu ya JaiOnline TV, huyu ni mwalimu kutoka katika Madrasa Tarbiyatul Islamia iliyopo Nyamazi Zanzibar. Natumai umeweza kumuelewa, umeweza kumfahamu, umeweza kumsikiliza ni yepi hasa aliyokusudia. Wito wake hasa kwa jamii ni wazazi kuwapeleka watoto chuoni. Lengo ni kuweza kuleta maendeleo mazuri kwa wanafunzi hawa. Na huu ndio mwisho wa kipindi chetu. Ni mimi mtangazaji wako Zulfa Sultani Ali wa JaiOnline TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.